Mambo gani sasa? Ya kwamba nilale ndani na mke nje. Hichi kijiji vipi hichi? Hivi wanatafutia nini kwenye hichi kijiji? We mke wangu, mambo gani sasa ya kwamba tumelala ndani alafu na mke nje? Hichi kijiji kitanikoma hichi.
Toka! Watu wako wanajua umekufa. Njoo ule haraka hapa. Kitakukuta.
Kitu gani?
Unapenda kufuatilia mambo ya watu sana. Mwanzo wewe ni nani? Kwani wewe ni nani?
Si lazima ujue mimi ni nani. Ipo siku utakuja jua mimi ni nani.
Kwa maana nataka kujua wewe ni nani kwa sababu unapenda kufuatilia maisha ya watu.
Wewe
Iza.
Mimi lazima nimsaidie huyu kijana.
Tutakumaliza.
Lazima mimi nimsaidie huyu kijana.
Kuna mambo yatakukuta. Si hivi hivi bure. Lazima tutakumaliza. Wewe na usaidiwe na nani? Nyamaza! Kaza domo.
Umekimbia, nitakuonyesha.
Sasa jamani, mwanangu umejichafua hivi jamani. Ah, na babako akija akikukuta hivi venye umechafuka hivi itakuwaje jamani? Hebu ngoja niende nikuchukulie maji nikuogeshe kidogo. Simama. Simama hapo niende nichukue maji. Ah, jamani, mtoto wangu yuko wapi jamani? Ameenda wapi huyu? Mama! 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 Jamani, mtoto wangu jamani. Ah, majirani jamani, mtoto wangu yuko wapi? Mama! Jamani, nitafanyaje mimi jamani? Mungu wangu nisaidie jamani, nitafanyaje jamani? Mama! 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 Jamani. Nitafanyaje sasa mimi? Mama! Mama! Uko wapi mama? Njoo! Mungu wangu mimi jamani,
Mke wangu. Macho yangu ama naona nini hivi? Mama watoto. Wewe ni nani wewe?
Anna ismi jinu bahari.
Ndio ongea nini sasa hivi? Mbona ueleweki na sasa usiku? Mbona kutishiana tena?
Mke wako ni mchawi.
Sasa kama ni mchawi utakuja huko kujifunika finika. Mbona nyinyi hichi kijiji hamtaki niishi kwa amani? Mmenifuata mpaka usiku. Mna nini na mimi?
Mimi ni jini nimetumwa kutoka baharini nje saidie binadamu kama nyinyi.
Sasa wewe jini gani ambaye jifunika uso jifunika? Mbona usitoe ungakuwa na uso wako vizuri? Ama mmetumwa?
Hapana, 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 huwezi kuona uso wangu,
Kwa nini sasa?
si lazima ujue kwa nini.
Sasa alafu ja usiku, sasa usiku siku wa manane natoka nje sasa hii. Mambo gani haya? Wewe sasa kusikia kuanjua ndo huku sasa.
Lazima niwasaidie nyinyi binadamu.
Basi sasa kama kutusaidia ungekuja basi asubuhi, utakujaje sasa usiku kutishana roho, kutoka kuniwa na pressure?
Hii ndio mida ya wachawi kutoka nje.
Mida kutoka nje vipi? Ngoja nikute mke wangu hapa ndani.
Ndio nilikuwa nimekuja kuangalia kama nitaona mchawi.
Kuangalia nini mke wangu yuko ndani amelala pale. Mimi ndio natoka nje kuja kujisaidia. Mbona mnanitafuta nyinyi hichi kijiji? Haya mambo gani sasa wewe jini wapi ambao unasema umeniambia kutoka baharini ukuja hapo upita nyumba ngapi mpaka kwenye nyumba hii hapa? Nyinyi mna nini na mimi nyinyi?
Una bahati nilikuwa sijampata, ila nampata huko huko.
Wapata na yuko ndani, simpate sasa. Sasa mke wangu amelala unamfuata wapi tena?
Pokea salamu zako Malikia.
Nimezipokea. Hivi mnajua binadamu wanateseka sana, teseka sana. Sasa mbona hamwasaidii na nyinyi mna nguvu za kutosha?
Malikia, mimi sina nguvu za kutosha na naomba uniongeze nguvu.
Hivi nguvu nilizokupatia umezitumia zimeenda wapi? Mimi nitakuongezea nguvu.
Sawa Malikia. Malikia, kwa heri, mimi naenda.
Bana.
Salamu ndugu, vipi?
Zema, karibu bana.
Mzima? Bismillah. Vipi kama vipi ndugu?
Akwema, kulikoni tena? Mbona naona asubuhi asubuhi?
Asubuhi wapi ndugu, mimi nilikuwa napita pita tu ndo nikasema acha nimpitie ndugu yangu hapa kusalimia kitambo. Na nakuona kabisa hauko sawa, mawazo kibao, nini shida?
Kwa sawa yani unavyoniona hapa nilipo mwili wa niuma, jana yenyewe hata sijui ilikuwaje kwaje nilala ndani maana nakitoka nje, yani hata sielewi. Na mawazo kibao kwenye akili yangu.
Ulilala nje ukipita nje.
Bana, yani hata hapa nilipo nasikia mgongo hapo ufanye kazi hapa nimeamka nachafuka mara. Kuna hizi alama alama hizi. Sielewi jana nilifanya nini. Yaani ndio hivyo nilivyokueleza ndugu yangu anaonikuta sasa hivi sielewi ndoa yangu naona yavurujika tu yani kila kukicha.
Kitu lakini una kifua.
Nacho kwa nataka nione kifua gani tena na kifua hapa.
Ndugu yangu. Mkeo ni mwanga.
Sasa ni Toka huko umepita nyumba ngapi mpaka ukaja hapo ukaja niambia mke wangu mwanga?
Mimi nakwambia kitu chenye kiko serious.
Kitu cha serious ni vipi? Nyinyi hapa mtaani mnamtaka yule mke wangu nini?
Tumtakie nini ndugu yangu, na kila mtu amuogopa mtaani. Kila mtu amjua, kila mtu amjua ni mwanga mkeo.
Yamuogopa nini? Mbona mimi simuogopi mimi? Wewe alikuleta hapa wewe umeletwa na nini hapa kwangu mpaka unaambia mke wangu namtaka?
Mimi ninakuja nikwambie hayo, maana
Sasa hiyo njia ulikuwa kuja na njia gani kwanza?
mimi ninakuja na huku, nilikuwa naenda huku.
Haya. Simama kukuta vitu vyako, shika njia.
Sasa mimi nakuelezea kitu cha serious.
Wamtaka? Wamtaka?
Simtaki, nakuelezea kitu cha leo ni mchawi.
Wewe umejuaje ni mchawi kama gani wewe shahidi?
Yuko mimi si tu sasa nikwambie, nikuelezea ndugu yangu.
Sasa wewe yaani wewe umpita nyumba ngapi wewe?
Ubaya wako wewe. Mimi niliambiwa nani alikufuata? Saidi alikufuata akupata ushauri twende kwa mganga.
Sasa mimi mke wangu ni Mswahili na huku ndani nataki kwenda kwa waganga, mambo waganga ni nyinyi ndio mnataka kuvunja ndoa za watu nyinyi.
Wewe ukakataa. Mswahili na mimi nakwambia ni mwanga. Hatuvunji ndoa yako ndugu yangu, tunakusaidia wewe mwenye ukiambiwa usikiki, usikii.
Hapa kwangu sitaki kukuona tena hapa kwangu kuanzia leo hapo.
Baba, kwani mimi kukufuata kukwambia kwamba mkeo ni mchawi ni vibaya?
Ni ufitinishaji wa mtaka.
Namtaka wapi mkeo mwanga?
Ulimwona wapi wewe? Unashida kuminya.
Mimi hajani minya, lakini mimi sana nakusaidia wewe, ni ndugu yangu.
Sasa wewe ni mnafiki wewe.
Angalia, usishindane. Mwanga ndugu yangu. Mkeo ni mwanga.
Wewe umejuaje ni mchawi?
Mkeo ni mchawi, sasa mimi nakwambia.
Bana wanipigia kelele mwenyewe.
Tumetoka juzi kwa mganga, tumeona kabisa mkeo wa wanga na wanga wenzake.
Sasa
Yaani mkeo hapa mtaani kote ameshindikana.
kumaanisha wewe na wewe ni mshirikina wewe.
Ukitaka wewe tutajifanya kuambia jifanyisha huelewi.
Mtoto mwanaume kitu kama mshenzi mshenzi.
Ama nyote wawili uwanga mwashirikiana, afu ukija kwa jifanyisha hao na lazima nje, sisi ninafanya nini?
Mimi nakomoa sasa hivi.
Wewe na mkeo sasa ni mwanga ndio maana nyote wawili.
Usije tena hapa kwangu wewe, usije hapa kwangu.
Siji tena. Hapa kwenyewe kwa wanga je fanye nini?
Umekuja fuata nini sasa hivi?
Mimi nilikuwa nakuja kufuata nikwambie kwenda zako huko pua kandonga.
Hebu tembeza huko. Mwangalie kitu kama mlevi, mbwa wewe.
Mbwa mwenyewe.
قول لي متى أشوفك أنا متى، عياني الشوق نار وهيجة بقلبي، أي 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 كندرنا نخبي حبك أنا حالي مفضوح حالة من اللي بيا، أي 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 इजहार हुआ हमें पे प्यार हुआ मुलाकात की है कदी अब आई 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 नींद में भी लम्हों पे नाम तेरा पंखी में रहूं तेरी परछाई आई आई خليتيني بلبك مهموم وحلواش باقي لك فرح في يوم عاش من دنيا غالي بغيابك نعيم واخا نبغي ننسى قلبي ما يبغي तुझे मेरे लिए मुझे तेरे लिए है बनाया गया ورجع يا
Ile nyama ambayo nilikwambia ndo huyu hapa. Oh. Sasa hivi mchana. Ingekaa mkuu angekaa na jua, angekaa amenipandisha cheo. Sawa. Tuondoke.
Yaani mtu ambaye bibi yake ni mchawi lakini yaani mpaka tukosana kisa bibi yake ni mchawi. Na mtu anamwambia ukweli lakini bado sijui, yaani sijui anachukuliaje yani. Mpaka rafiki zangu.
Ukiniuliza nani nampenda sana, nitajibu ni wewe tu, na hakuna atakayeshika nafasi hii ndani ya moyo wangu zaidi yako. Umuhimu wako kwangu utabaki pale pale, kwa sababu wewe ndio unayenipa furaha ndani ya moyo wangu. Ombi langu kwako uzidi kuniamini na kunijali.
Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Nadia.
Nadia. Jina nzuri kama haya. Ha? Uishi wapi mtaa?
Naishi hivyo chini.
Unaniona kweli katika mtaa wewe? Kama wewe ni mgeni.
Leo ndo mwanzo wangu wa kukuona.
Eh? Mtoto mzuri mashallah. Yaani mimi kukuona yani. Yaani moyo wangu yani nikutunuku. Sasa naambiaje? Kwa mpaka lini?
Nitakutafuta tu nikwambie.
Tutakutana basi.
Sawa.
Sijali kasoro zako, mimi nakupenda tu hadi naumwa, napenda hivyo ulivyo, tabasamu lako na hata ukinuna, ukimwaga
Mume wangu. Sawa mume wangu. Una nini? Una homa kani?
Mke wangu.
ugali mimi sitomwaga mboga,
Yaani huko nilikotoka huko nimechanganywa Yangu Modi wa kunifukuza kwake.
Ah, mume wangu usio na shida, si mimi niko.
Huko ndio, lakini unajua mimi leo tunatoka mbali sana, marafiki kitambo sana. Yaani sijaamini kilichotokea leo.
Shida ya kufukuza kwake ni nini mume wangu?
Sina neno, ninaenda pale, wananiambia sijui wewe ana matatizo, ameamka asubuhi akakuta analazwa nje. Mimi nikamuelezea, maana tulienda kwa mganga mimi na rafiki yangu, nikamuelezea mkeo ni mchawi. Sio akaanza kunijia juu yanitukana, oh sijui nina nini, toka kwangu sije tena.
Mume wangu wewe usipende kufuatilia maneno ya watu.
Sikumuelewa mimi.
Usipende sana kufuatilia maneno ya watu.
Sasa mimi nilikuwa namshauri tu kama rafiki yangu, namwambia mkewe ni mchawi, sio ndo kweli hivyo? Hujui mkewe ni mchawi? Sasa hata mwenyewe aliniambia mkewe ni nyoka. Mimi ninamuelekeza kama rafiki yangu, mkewe ndio yamnanio yamfanyia vitimbi vyote, lakini yeye wapi?
Lakini mume wangu yeye haizi amini.
Hiyo ndo shida yake. Sasa tumetukanana mpaka akanifukuza kwake, akaniambia nisiende tena. Basi hapa ndo nakaa nafikiria yani.
Basi mume wangu, basi usiwe na wazo, mimi niko sawa.
Sawa, haina shida.
Usiwaze mume wangu, mimi niko.
Sawa, haina shida mke wangu.
Naitwa Director Prince Bekka. Kuna changamoto kidogo twazipitia, ila nawatakia Ramadhan Karim, som makbul.